Mitikasi mingi ambayo umeplani kuifanya. So far unaweza ukaongea na Watanzania, watu wanaokufuatilia, watu ambao wanakupenda pia, wanafuatilia mitikasi yako, michongo yako, wajue kwamba kitu gani ambacho wanaenda kukutana nacho kutoka kwako katika huu mwaka wa 2025.
La kwanza naenda kuwa mke wa Harmonize. La kwanza. La pili wasubirie video yangu ambayo nimefanya mimi na D Voice. Unajua naimba singeli, msanii wa singeli eh?
Hivi kweli eh?
Yeah.
Sasa unajua bana, mtu anaposema ni msanii, mimi naamini muda wote anakuwa full charge. Yaani tukikutana tu analipa.
Ah, nipo full charge.
Hebu kidogo wape kionjo wajue kwamba kweli wewe mziki hubahatishi bana. Twenzetu.
Ah, sijui nifanye ngoma ambayo nataka nishairekodi na naitoa. Sasa unacheka nini? Cheza mdundiko wa Tanzania, cheza mdundiko. Mama Samia, cheza mdundiko, cheza mdundiko. Najivunia Tanzania yangu, najivunia mali asili zetu, najivunia na wageni wetu. Cheza mdundiko na Joketi, cheza mdundiko. Mwanafunzi, cheza mdundiko. Waandishi wa habari, cheza mdundiko. Na Muhidini, cheza mdundiko. Cheza mdundiko. Jamani, hii ngoma ni kwa niaba ya serikali yangu, lakini ni kisingeli fulani hivi ambacho kitachezeka mtaani. Yeah, ni nyimbo ya serikali.
Oh yes. E bana, Baby Nai anakuambia cheza mdundiko na mdundiko lazima uchezwe.
Yeah. Au utacheza kweli?
Humo ndani amecharaza nani pia?
Ah, hii mwanangu huyo mpiga maproducer wawili. Kapiga J, kapiga Bonga. Hii cheza mdundiko. Hii yaani Mama Samia ataonekana anacheza.
Atacheza mdundiko Mama Samia.
Yeah. Mama Samia cheza mdundiko. Na wabunge cheza mdundiko. Majaliwa cheza mdundiko. Cheza mdundiko. Umeona?
E bana,
Humo lazima huo ndio waandishi wa habari, humo lazima mcheze.
linaonekana ni swala fulani zito. Hii ndio yupo mwanetu D Voice.
No, hii ni nyimbo ambayo ni mpya. Hii nimeimba kwa sababu ya serikali yangu, nchi yangu, kwa sababu nazungumzia nchi yangu, mali asili, midundiko, kwa sababu tuna kila makabila wana nyimbo zao, lakini include zote ni midundiko. Yaani asili ya Tanzania ni mdundiko, nyimbo zote ni mdundiko. So nika include sababu baadaye nitahitaji Tanga wana mdundiko fulani, wana nyimbo za fulani Wazaramo. So hii ni include zote, ndio maana tutacheza mdundiko. Yeah.
Mwishoni mwa mwaka jana, kama sikosei, kuna siku ulisanua kwamba upo na dundo fulani na D Voice.
Yeah.
So far lishaenda hewani.
Ah, hilo ndo naenda kufanya next week video. Yeah. Yaani nimeachia kwanza hamu mume wangu atoe nyimbo wapi, lakini huu mwezi wa kwanza mwishoni wa pili naachia nyimbo nimeachika. Hey, nimeachwa na demu wangu. Jamani, voice nikaimba hiyo.
Kwa hiyo kuna bakola fulani ambalo linakuja duniani siku sio nyingi, upo na D Voice.
Nipo na Jenny last born wa taifa D Voice. Yeah, ni hatari mtoto ni hatari.
Msanii unapokuwa unafanya mziki, lazima kuna watu wanaitwaga wachonga barabara wale. Yaani kwamba kuna mtu fulani wewe ulimchungulia afu ukasema, yule pale bana mimi safi nataka nifike pale. Hivi ukimwangalia nani wewe unakuwa unajiona?
Kwa Tanzania kwa wanawake hamna. Yeah, kwa wanawake hamna. Kwa wanaume kila Meja Kunta, lakini kwa wanawake bado. Yaani mimi nikisimama nikianza kuimba singeli kwa wanawake bado. Ipo siku watakiwa tupe nchi yangu. Alafu kama uoga vile unawaingia, hey, msiogope.
E bana, mimi
Yaani msiogope nakuja.
kinachonistajabisha mimi, naelewa kwamba singeli ni mziki fulani wanafanya wanawake fulani Waswahili, unajua zile. Lakini ukimwangalia Baby Nai unaona ni mwanamke fulani full package, nyama mwingi, yani anashinda kabisa, yani maisha fulani full tank na nini, ushua fulani mwingi. Ilikuwaje tukapita huku kwenye singeli wakati tumekaa kishua kishua hivi kama singeli hivi, Uswahili sio mikato yetu?
Ah, namba sio shemeji. Kwanza singeli ni muziki wa Tanzania, asili ya muziki wa Tanzania. Aliyogundua ni nani? Lakini singeli ni muziki asili Bongo Flava sio asili zetu, tumeiga. Ndio watu wachukua sio piano, sio Nigeria kidogo, sio nini. Lakini kila nchi wanakuwa na asili yao. Wa Nigeria wana asili ya ngoma zao, wa South Africa ngoma zao ya mapiano. Na sisi pia tuna alama yetu. Lakini cha kushangaza hii singeli kitu ambacho kinanoma kabisa wanaweka pembeni. Mimi nimepeleka nyimbo zangu media nyingi tu. Na sio zangu tu. Nyimbo nyingi, media nyingi hawapigi singeli. Umeelewa? Japokuwa nashukuru Mungu ina ni TV nini? Hii TV gani?
TV
EFM, EFM TV yake.
hii inaitwa TVE.
TVA.
TVA, TVE wamepiga sana nyimbo yangu sana. Nashukuru TNT Plus, TBC 2 wamepiga nyimbo zangu. So nilikuwa naomba serikali yangu hii nyimbo, ndio maana kumeona hata Mama Samia anaongozana na Sholo Mwamba. Kwa hiyo anaelewa. Na nakwambia hivi wa Bongo Flava, kama tukipata nafasi watu wa Singeli, Bongo Flava tunaiua. Uliza kwa nini?
Kwa nini?
Hata Diamond aende wapi, lazima msanii wa Singeli awepo. Kwa nini? Apande msanii wa Bongo Flava afu apande Dulla Makabila, niambie inakuwaje shazi yake? Hatari, wanatuogopa. Hey, sana sana sana.
Wanawaogopa bana.
Mziki wa Singeli unachangamsha wewe.
E bana Baby Nai, mimi naona tumebonga sana. So neno moja la mwisho la kuambia watazamaji wetu ambao wamekuwa wakikufuatilia sana, watu ambao wanakusupport, kwa sababu mimi naamini pasingekuwa na Baby Nai bila kuwepo na watu ambao wanamfuatilia Baby Nai na wanamsupport Baby Nai.
Sana.
So far unaweza ukawaacha na neno gani watu ambao wanakupenda, wanakusupport, wanaacha mambo yao mengi, wananunua mabando yao na kumfuatilia Baby Nai kuona kafanya kitu gani? Neno la mwisho kwa watu wa namna hiyo.
Nawapenda. Naomba wazidi kunifuatilia, wanifuatilia kwenye achana zile sio bango, wanifuatilia sasa kwenye muziki. Japokuwa mimi mama mabango nakuja na bonge la bongo Tanzania lazima nipokee. Mimi hapa soon, kabla sijatoa video yangu, kabla nitakuja na bango kubwa sana. Lakini chini ya interview nitaweka link yangu. Naomba waguse, subscribe, comment, like. Mimi nawapenda sana. Na nyinyi mnaposema mnapotukana, mimi nakuwa naye hivyo endelea kutukana. Chini weka comment yako watu si fresh.
Vipi ukuaji wako wa akaunti yako kule YouTube na ukiangalia mashabiki wanavyokupokea?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Alhamdulillah. Sio mbaya kupata viewers kwa mimi msanii mchanga 16K, 11K. Alhamdulillah, nashukuru. Kwa mimi msanii mchanga mimi nasema naenda. Unajua YouTube tofauti na Instagram.
Ndio.
YouTube inaenda slow sana. Lakini kama unatoa nyimbo yako unapata viewers 10,000, 15, 16, 17. Thank you so much. I love you. Mwah.
Vipi kupokelewa na wasanii wenzako kidogo wamekupokea kwamba wakusupport?
Is a good
Wasanii wenzangu, yeah, of course nashukuru Mungu nikifanya DM Dulla Makabila atanijibu, nikienda kwa Meja Kunta atajibu, kila yeah, wananipokea lakini wanaogopa. Wananiogopa I say. Na mimi nawaambiaje? Hata kama mnaniogopa nitafika huko. Yeah.
Way out. E bana, tulikuwepo hapa. Endelea kubaki na sisi tufuatilie, kwa sababu ndo timu namba moja mjini na tunakuletea zote za moto. Yaani kila mtikasi unaotokea mjini sisi ndo wa kwanza kuuripoti na unakutana nao. Tunaishi Kinyamwezi kwa sababu ni Wanyamwezi kabisa, you understand? We out.